Kumtafutia haki mfanyikazi wa shirika la ndege nchini Kenya Airways Gire Ali kwa kupuliza kipenga kuhusu kutua kwa ndege kutoka Uchina ikiwa na abiria 239 inasikizwa hii leo katika mahakama ya Milimani. Gire alisambaza habari na picha za video kuhusu kutua kwa abiria hao katika uwanja wa Jomo Kenyatta na hivyo kuzua hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, baadaye mawakili wake walifika mahakamani kumtetea. Tunajiunga na mwanahabari wetu Grace Kuria kutoka katikati ya jiji studio zetu kutujuza zaidi kuhusiana na mfumuko wa kesi hii. Grace, hujambo? Hebu tueleze kesi hii imesikizwa ikafikia wapi katika kumtafutia haki Bwana Ali?
Naam, Lofty, si jambo na ni kwamba kesi hiyo imekwisha sikizwa mbele yake Jaji Weldon Korir katika mahakama kuu ya Milimani kama ulivyosema Lofty, na ni kwamba tunapozungumza kwa sasa Bwana Ali Gire yule ambaye alichukua ile video ambayo ilionyeshana ile ndege ya Southern China Airline ikitua humu nchini ikiwa na wasafiri takriban 239, wengi wao wakiwa ni Wachina, amekwisha achiliwa huru iwapo ningesema hivyo Lofty, nikimaanisha kwamba kwa sasa aliamrishwa arejee kazini ikiwa ni katika lile shirika la KQ. Kumbuka kwamba kama siku 5 zilizopita alikuwa ameachishwa kazi kidogo baada ya kuichukua hiyo video, ikisemekana kwamba hakupaswa kuichukua. Ila leo Lofty tumemuona Jaji Weldon Korir akipata kutangaza ya kwamba Ali Gire arejee katika mahala pake pa kazi, na ni kwamba baada ya uamuzi huo tulimwona Gire kidogo tu akiwa na wakili wake Danstan Omari. Omari akapata kunena nasi, kisha baada ya hayo, manake ilikuwa majira ya asubuhi Lofty, Gire akaelekea moja kwa moja hadi katika maeneo yake ya kazi ambao ni katika shirika la KQ Lofty, na ni kwamba Gire pamoja na wakili wake walikuwa wamewashtaki mbele ya mahakama shirika 11. Iwapo utaniruhusu Lofty nizisome, ni kama KQ, ile shirika la mkurugenzi wa mashtaka ya umma, yule mpelelezi wa ukipenda DCI, ATPU, Attorney General, kulikuwa na ile Kenya Airports Authority, Kenya Aviation Workers Union, Institute of Human Resource Management and the Health, Defense and Interior Cabinet Secretaries as interested parties Lofty, na ni kwamba hawa ndo ambao walikuwa wameshtakiwa na Omari ambaye ni wakili wake Gire, ila hii leo walipowasilishwa mbele yake Jaji Weldon Korir, tulipata kumwona wakili Danstan Omari akisema kwamba hakuna hatia yoyote ambayo Gire alifanya, maanake yeye alikuwa kama mtu ambaye anapenda nchi yake, akipata kuonyeshana ile ndege ikitua, jambo ambalo kulingana nao halikupaswa kutendeka. Kumbuka kulikuwa na wakati ambapo ama hizi ndege kutoka Uchina zilikuwa zimesemekana zisifike nchini, ila hilo kulingana na wakili Omari halikufai kutendeka, ila lilitendeka, hivyo kusema kwamba Gire hakuwa na makosa yote. Kisha walipata kusema kwamba ndege hiyo ilipotua Lofty iliwekwa katika eneo ambalo hakuna ile ama zile kamera za siri, ukipenda CCTV, hivyo kuuliza mbona ndege zingine zinapoasiri huwa zinawekwa mahali ambapo zinazoonekana na mtu yeyote, ila hii haikuwekwa hapo. Hayo ni baadhi ya maswali ambao walikuwa wanauliza, ila kama nilivyokueleza walitabasamu baada ya ule uamuzi ambao Jaji Weldon Korir alipata kupeana. Kukumbusha kidogo Lofty ya kwamba hii inajiri siku moja tu baada ya waziri wa uchukuzi James Macharia kupata kumuita Ali Gire mhalifu, ukipenda kwa lugha ya Kimombo a criminal, akisema kwamba lile ambalo alifanya halikupaswa. Na tulipata kumwona waziri Macharia akisema kwamba hakuna uhalifu ama hakuna jambo lolote libaya ambalo lilitendeka baada ya ndege hilo kutua, manake ndege lilitua majira ya saa 1 asubuhi. Hivyo kulingana na waziri Macharia ilikuwa ama hakuna ambacho walikuwa na ficha, kila kitu kilitendeka peupe, iwapo utanikubalisha niseme hivyo Lofty. Na ndio maana tuliona kwamba waziri Macharia alikuwa anasema Gire anapaswa ahukumiwe na azidi kusitishwa kazi, manake alilotenda halikubaliki. Ila hii leo tumemwona Weldon Korir Lofty akiagiza kwamba Ali Gire arejee kazini, na tunapozungumza Lofty, Ali Gire yumo kazini.
Pengine kwa sekunde mbili tatu kabla nikuachilie tu, ni kwamba Ali sasa hivi anachukuliwa na Wakenya wengi kama bingwa, kama jagina. Naam, labda na mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda kidogo umetupa kisogo, lakini pengine utakuwa unatujuza zaidi kwenye taarifa zetu fumko, iwapo usalama wake wa kazi utakuwa unasimama wapi.